Mnamo saa 9 za usiku Diamond Platnumz akiingia viwanja vya Nangwanda Sijaona Mtwara. Listi ilikuwa ni kubwa sana, list ya wasanii ilikuwa ni kubwa sana. Watu walikata tamaa kabisa na kusema kwamba Diamond hawezi kutokea kwa sababu muda ambao tunauona sasa hivi ni kama saa 9 na dakika 9 Diamond Platnumz akitokea hapa viwanja vya Nangwanda Sijaona. Imekuwa nzuri sana kwa sababu watu walikuwa wanatarajia kuona zile sound check za Diamond Platnumz zinaendaje, lakini kikubwa ambacho tumekishangaa sisi sote baada ya Diamond bwana kufika hapa na Jamari April, mzee wa The Storybook, kuna vitu ambavyo vimejitokeza kidogo. Unajua vitu gani? Angalia hizo picha ambazo zinaendelea hapo kupita kwenye runinga yako, unaweza ukapata picha ya kitu ambacho kinaendelea. Unajua nini ambacho kinaendelea? Diamond Platnumz anaonyesha kwamba kuna baadhi ya setup ambazo zimewekwa kwenye hii stage hajazikubali na amezikataa. Hapo anamuonyesha dalili kwamba kuna baadhi ya vitu haviko sawa, na anamuonyesha kabisa Jamari April kwamba kuna kitu hakiko sawa. Lakini kikubwa ambacho nilichokwambia hapo, yuko na Tuddy Thomas, huyu unamuona amevaa kofia, ni sound engineer wa Wasafi Festival. Wasafi na majukwaa mengine ya Wasafi, sound engineer ni Tuddy Thomas. Lakini bila kusahau nikusanue tu, siku ya kesho kutakuwa na mbio za marathon ambazo zinafanyika hapa Korosho Marathon, lakini Diamond Platnumz atakuwa pamoja na wana Mtwara kukimbia mbio za marathon. Lakini kikubwa ambacho sisi sote tunataka tukwambie wewe ni kuhusiana na Diamond kukataa hii stage, baadhi ya setup. Kama tunavyoona hapo, Diamond amesimama upande wa kushoto na akimwonyesha Tuddy Thomas kuna baadhi ya vitu hajavielewa, lakini sisi kwa kupitia hichi ambacho kinaendelea Mtwara tukasema si mbaya, tuna vitu vingi ambavyo tunataka tukuletee kuhusiana na Mtwara, nini ambacho kinaendelea kwenye tukio hili la Wasafi Festival. Basi tukushauri tu na tukwambie uendelee kubaki nasi BINA TV kwa sababu kuna mengi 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 mazuri yanaendelea siku ya kesho kuanzia asubuhi mpaka majogoo. List imekuwa kubwa sana, labda nikutajie tu wasanii ambao washafanya sound check hapa na vitu vimekuwa vizuri sana. Whozu amepita kwenye stage hii na kufanya sound check. Billnass naye amepita kwenye stage hii na kufanya sound check. Toto Badi Marioo amepita kwenye stage hii na kufanya sound check, lakini bila kusahau Chege Chigunda mtoto wa Mama Saidi naye alipita kwenye stage hii kufanya sound check. A list ya wasanii ni nyingi sana, naweza nikakutajia wengine ukasema do, hii yote imeweza kufika Mtwara na Nangwanda sijaona, lakini huu ni ufunguzi wa Wasafi Festival. Kwa hiyo lazima mambo yawe tofauti kama tunavyoenda kufanya final pale Dar es Salaam. Tuna imani pia mambo yatakuwa tofauti. A list ya watu ambao wamekuja kufanya sound check ni hiyo ambayo nimekuambia, lakini wengine bado wanaendelea. Lakini kikubwa watu wamejiuliza why dancers tu wamecheza, Zuchu hajaonekana. Hii ni swali ambalo linaweza likabaki kwenye vichwa vya watu wa Nangwanda Mtwara kwamba kwa nini Zuchu hajaja kufanya sound check na wamekuja tu dansa wake kuja kufanya sound check. Lakini hii inaweza kutokea pia kwa sababu A-list ya wasanii ni wengi na Zuchu pia huenda anahitaji kupumzika ili kuja kufanya kitu kizuri sana siku ya kesho tarehe 2. Kwa hiyo nikusanue tu wewe mdau ambao uko nje ya Nangwanda sijaona Mtwara, kesho kivumbi kitanuka katika viwanja hivi vya Nangwanda sijaona. Diamond huyo unamuona hapo sasa hivi amekuja kuiangalia stage hii ambayo kesho atakuja kukinukisha wasanii ambao
Sawa basi, anza kurekodi. Hapo tayari. Sasa simamia. Diamond alivyoingia.
1 2 3 1 2 babu 1 2 3 1 2 3 tunajaribu
Sawa basi, anza kurekodi. Hapo tayari. Sasa simamia. Diamond alivyoingia.
1 2 3 1 2 babu 1 2 3 1 2 3 tunajaribu. Mnamo saa 9 za usiku Diamond Platnumz akiingia viwanja vya Nangwanda sijaona Mtwara. Listi ilikuwa ni kubwa sana, list ya wasanii ilikuwa ni kubwa sana. Watu walikata tamaa kabisa na kusema kwamba Diamond hawezi kutokea kwa sababu muda ambao tunauona sasa hivi ni kama saa 9 na dakika 9 Diamond Platnumz akitokea hapa viwanja vya Nangwanda sijaona. Imekuwa nzuri sana kwa sababu watu walikuwa wanatarajia kuona zile sound check za Diamond Platnumz zinaendaje, lakini kikubwa ambacho tumekishangaa sisi sote baada ya Diamond bwana kufika hapa na Jamari April mzee wa The Storybook, kuna vitu ambavyo vimejitokeza kidogo. Unajua vitu gani? Angalia hizo picha ambazo zinaendelea hapo kupita kwenye runinga yako, unaweza ukapata picha ya kitu ambacho kinaendelea. Unajua nini ambacho kinaendelea? Diamond Platnumz anaonyesha kwamba kuna baadhi ya setup ambazo zimewekwa kwenye hii stage hajazikubali na amezikataa. Hapo anamuonyesha dalili kwamba kuna baadhi ya vitu haviko sawa, na anamuonyesha kabisa Jamari April kwamba kuna kitu hakiko sawa. Lakini kikubwa ambacho nilichokwambia hapo, yuko na Tuddy Thomas, huyu unamuona amevaa kofia, ni sound engineer.
Engineer wa Wasafi Festival. Wasafi na majukwaa mengine ya Wasafi, sound engineer ni TUDDY THOMAS. Lakini bila kusahau ni kusanue tu, siku ya kesho kutakuwa na mbio za marathon ambazo zinafanyika hapa Korosho Marathon, lakini Diamond Platnumz atakuwa pamoja na wana Mtwara kukimbia mbio za marathon. Lakini kikubwa ambacho sisi sote tunataka tukwambie wewe ni kuhusiana na Diamond kukataa hii stage, baadhi ya setup. Kama tunavyoona hapo, Diamond amesimama upande wa kushoto na akimwonyesha TUDDY THOMAS kuna baadhi ya vitu hajavielewa, lakini sisi kwa kupitia hichi ambacho kinaendelea Mtwara tukasema si mbaya, tuna vitu vingi ambavyo tunataka tukuletee kuhusiana na Mtwara, nini ambacho kinaendelea kwenye tukio hili la Wasafi Festival. Basi tukushauri tu na tukwambie uendelee kubaki nasi BINA TV kwa sababu kuna mengi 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 mazuri yanaendelea siku ya kesho kuanzia asubuhi mpaka majogoo. List imekuwa kubwa sana, labda nikutajie tu wasanii ambao washafanya sound check hapa na vitu vimekuwa vizuri sana. Whozu amepita kwenye stage hii na kufanya sound check. Billnass naye amepita kwenye stage hii na kufanya sound check. Toto Badi marioo amepita kwenye stage hii na kufanya sound check, lakini bila kusahau Chege Chigunda mtoto wa Mama Saidi naye alipita kwenye stage hii kufanya sound check. A list ya wasanii ni nyingi sana, naweza nikakutajia wengine ukasema do, hii yote imeweza kufika Mtwara na Nangwanda sijaona, lakini huu ni ufunguzi wa Wasafi Festival. Kwa hiyo lazima mambo yawe tofauti kama tunavyoenda kufanya final pale Dar es Salaam. Tuna imani pia mambo yatakuwa tofauti. A list ya watu ambao wamekuja kufanya sound check ni hiyo ambayo nimekuambia, lakini wengine bado wanaendelea. Lakini kikubwa watu wamejiuliza why dancers tu wamecheza, Zuchu hajaonekana. Hii ni swali ambalo linaweza likabaki kwenye vichwa vya watu wa Nangwanda Mtwara kwamba kwa nini Zuchu hajaja kufanya sound check na wamekuja tu dansa wake kuja kufanya sound check. Lakini hii inaweza kutokea pia kwa sababu A-list ya wasanii ni wengi na Zuchu pia huenda anahitaji kupumzika ili kuja kufanya kitu kizuri sana siku ya kesho tarehe 2. Kwa hiyo nikusanue tu wewe mdau ambao uko nje ya Nangwanda sijaona Mtwara, kesho kivumbi kitanuka katika viwanja hivi vya Nangwanda sijaona. Diamond huyo unamuona hapo sasa hivi amekuja kuiangalia stage hii ambayo kesho atakuja kukinukisha. Wasanii ambao wako kwenye A-list nadhani umewaona kutoka hapa Nangwanda, timu nzima ya Wasafi Festival, timu nzima ya BINA TV, timu nzima ya AyoTV, timu nzima ya Fresh TV, timu nzima All Media, kina Rick Media wote wamehusika hapa kuja kuhakikisha tukio hili linakwenda sawia. Kwa hiyo tukwambie wewe mdau ambao sasa hivi umechukua time yako na unaendelea kutufuatilia, basi dondosha alama notification hapo ili uweze kupata kile kinachoendelea Nangwanda Mtwara, kwa sababu kuna mambo mazuri yanaendelea huku basi.